Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba muungano wa wafanyakazi wa vyuo vikuu nchini umewaagiza wanachama wao katika vyuo 42 vya umma kurejea kazini kufuatia makubaliano kati yao na Wizara ya Elimu. Kwenye makubaliano hayo ya hivi karibuni, serikali iliahidi kulipa deni la wahadhiri la shilingi bilioni 7.9 kwa awamu mbili, awamu ya kwanza ikitarajiwa kukamilika chini ya siku 30 zijazo. Na kama anavyotuarifu Andrine Kilemi ni kwamba wahadhiri sasa wana kibarua cha kufanyia mabadiliko kalenda ya elimu iliyovurugika ili kuokoa muda uliopotezwa.
Thank you. Thank you very much. Thank you. Asante sana.
Hayawi hayawi hatimaye huwa. Baada ya zaidi ya miezi 2, hatimaye mgomo wa wahadhiri umefikia kikomo. Uamuzi huo uliafikiwa baada ya kikao cha zaidi ya saa 3 cha faragha ambapo Wizara ya Elimu na vyama vya wahadhiri viliafikiana kuhusu deni la shilingi bilioni 7.9 ambalo sasa litalipwa kwa awamu mbili.
We have also therefore agreed that given the position, the financial position that there is with the Treasury and guided by the National Assembly yesterday, we have agreed to get this 7.9 paid in two tranches at 50%, 50%.
Kulingana na makubaliano kati ya pande hizo mbili, awamu ya kwanza ya utoaji wa fedha hizo itafanyika kati ya mwezi Novemba na Desemba, huku awamu ya pili ikitarajiwa kutolewa mwezi Julai mwaka ujao.
We'll now settle the 7.76 in two installments of 3.85 billion immediately and after the first supplementary, and the second installment during the financial year 2026-2027, maybe July 2026.
Wanafunzi sasa wanatarajiwa kurejea vyuoni kufikia Jumatatu wiki ijayo. Hata hivyo, wahadhiri wameonya kwamba iwapo serikali itashindwa kutekeleza makubaliano hayo, basi vyama vya wahadhiri vitaitisha mara moja mgomo mwingine.
It is upon the government that you honor what we have signed here today. And if you honor what we have signed today, I want to commit that there shall be no strike called by UASU up to 2030. But if you don't honor this agreement, I'll call even a strike next week.
Makubaliano haya yanaashiria mwisho wa mgomo wa muda mrefu uliovuruga shughuli za masomo katika taasisi za elimu ya juu humu nchini. Na ingawa mgomo huo uliathiri kalenda ya masomo, juhudi sasa zinaendeshwa kuhakikisha wanafunzi wanaokoa muda uliopotezwa. Andrine Kilemi, TV47,